Hata kama Griven ametoka majuu, mam si have kumwacha hivyo kwa haraka. Lazima kukuwe na plan. Mama akamwambia kumbuka Griven hunipea pesa.
Nikumsaidia simu yangu.
Ngoja.
Griven, kumbuka Griven, huyu jamaa unakaa naye anajiita Brian, hakuna kitu ananisaidia.
Nitakushatua makofi.
Kusema ukweli, nitakuambia lini na kutegemea kama mtoto wangu, mi nimekutafutia mzee mzuri, bado hautaki kutoka huko. Sikiza, bado hautaki kutoka huko. Fanya hivi, kama unaona hauwezi, acha huyo mtoto huko.
Acha kujikuna kuna, unajikuna kuna nini?
Make sure by next week ukuwe umefika hapa, ndo Graven asijue kama uko na mtoto.
Unajikuna kuna nini?
Sikiza, ndo Graven asijue kama uko na mtoto.
Ah ah.
Mi nishamwambia hauna mtoto, you are still a virgin, na we bado uko hapa kwa Brian.
Hey, umetoka wapi?
Ya mam, we ukaambia mam, tushaongea na Graven na nikamwambia pia mimi sina mtoto. So what we have to do, huyu mtoto either tupelekee mtu aishi naye ama tumwachie huyu Brian ama maybe tumumalize. Hiyo tu ndo option iko.
Hebu kwanza nisimame, hebu nikuulize, hiyo pesa ndio wanakulanga eh?
Okay, mimi nakuuliza aje? Kito. Okay, Kito nikuulize.
Shika nani?
Ndio anakulanga Hmm?
Haina shida. Okay. Sasa okay, mi
Saa hii hata ukinipea thao moja niende kwa duka nitanunulia mtoto unga nimbaie nini maziwa.
Okay. Ah, mimi sijakataa mama.
Siku ngapi atakula hiyo eh?
Sijakataa mama. Lakini 12,000 na hii uchumi mama. Surely.
Ai. Na mbona wewe wakati ulijua hiyo maneno unasema ati mtoto tunataka kuua mtoto?
Sasa upeleke kwa polisi.
Kama mimi nasikia bana.
Mbona huku ulienda kuripoti wapi?
Si mama si
Leta simu yangu.
Mama, mama suka.
ingefaa utoke huko.
Hapana, leta simu yangu, sitaki ujinga.
Mama sikiza.
Leta.
Sasa mama unakatalia simu ya nini?
Watu bwana. Ona.
Sasa mama unakatalia simu ya nini?
Hakuna simu yangu mtasoma.
Bwana.
Tusome.
Wewe peana simu.
Simu yangu hamsomi, nipelekeni mbele.
Msichana anafanana kama wewe mwenyewe.
Haina shida.
Yaani pepe pepe.
Na mbona unakaa na mchana anafanana kama mimi?
Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Mvua imetuzungusha sana, imetutoa huko. Kwanza imetutoa huko, katuleta hapa, imetoka katuleta hapa. So nimeona this is the building that is unfinished building yenye ilikuwa na karibu penye tulikuwa tunafanyia follow up. Ukiangalia is unfinished building. So I'm trying to maybe mama amefika na nikaona hatuwezi tafuta kwa mvua tusimame ama tuende wapi. This is the time yenye nimetake this time nimekuja hapa so that I give mom chance na huyu jamaa waongeleshane mambo yao wenyewe. First thing, habari mam?
Nzuri.
Mzuri, umekuja kwa mvua. Umbrella yako iko safe, iko pale. Another question, do you know this guy?
Namjua.
Ni nani kwako? Acha nirudi nyuma kidogo ndio muonane vizuri. Ni nani kwako mama?
Ndiye anakaa na msichana wangu.
Anakaa na msichana wako. Mama, unajua kulingana venye unaongea, anakaa aje na msichana wako?
Aliniambia ni yeye ako na yeye.
Alikwambia ni yako na yeye. Ndugu yangu, unajuana na mama? Sasa these are serious business.
Okay. Ni mama mkwe, ni mama mkwe.
Ni mama mkwe. Mama, huenda tukija tunaongea hivi saa hizi tukiongea, ni nini unajua kinaendelea kati ya Helen na bwana na huyu kijana?
Mi labda walielezea, hata sijui hiyo maneno vizuri. Njumi alinipigia simu akaniambia, alinipigia kitu kama Sunday, akaniambia ananihitaji kwake niende, sio kuzuri. Sasa mi nataka anielezee ni nini.
Nataka huyu Helen hajajaribu kukuelezea kitu kimekuwa katikati maybe between yeye na huyu jamaa.
Nataka aniambie nisikie kama venye Helen ananiambianga kama ni ukweli ama ni uongo. Juu mi kuna mambo alinielezea.
Okay, ma'am.
Nikasema siwezi kwanza piga simu.
Sasa ma'am, hatutaki sasa utupinganishe. Ni biashara gani wewe uko nazo na Helen huyu mtoto wako? If you know well that mtoto wako ameoleka kwa huyu and there's messages zilipatikana kwa simu zikisema wewe umemtafutia nani bwana mwingine. As a mother, can you do that?
Hapana, hapana. Before tuongee, ni aseme ni nini inaendelea kati yake na Helen.
Okay, mwambie nini kinaendelea kati ya Helen na yeye.
Aniambie.
Okay, mimi ni mwanaume. Na okay, mimi ni mama, ni mama mkwe, mimi namheshimu sana siku zote. Juu ndiye amenipatia msichana na through msichana, okay, through yeye nikapata msichana, through msichana nikapata mtoto. So heshima inadumu, na mimi nawadumisha heshima yeye kama mama mkwe.
Kama mama mkwe.
Unaona? Lakini sasa mjue kuna mambo fulani, okay, mimi sitamficha, mimi nataka nimweke wazi.
Juu kuna mambo fulani nimeona ukiongea na Helen, eti sijui mama, okay, mam anamtafutia kijana mwingine kutoka majuu. Umeona? Reason being yeye ndo akona, sijui kama akona do sana ama akona hela mingi sana kuniliko. Mara uziwa nataka uziwa ni waue mtoto ndo huyu aende huko awaleke kwingine. So sijui kama ni ukweli ana mimi sijui.
Ama ni uongo. Mam, kijana ashaeleza. Wewe kuna venye unajaribu kutafutia mtoto wako mwanaume mwingine. Ni ukweli ama ni uongo as a mother?
Mimi kulingana na vile msichana wangu aliniambia wanashinda wakikosana, na tena mimi ndio namtumianga mara mingi, ni mimi natumanga pesa ya kukula.
Unatumia msichana
Namtumia, ananiambia mama, mtoto hana fundi. Namuuliza na mbona baba yenu ampei chakula? Ananiambia saa zingine ananitumia pesa na madharau nini nini.
huyu sasa.
Mara wakati anakuja kwa nyumba nasikia simu zinapigwa nini, ananigombanisha. Sasa mimi nashindwa nitafanya nini?
So we kama mama mzazi
Hata ni mimi mara mingi namtumianga pesa, hata akiona message simu yake ikunje hapa, mi ndio natumanga pesa mara mingi.
ya so kama we mama mzazi uka
Sasa mimi sijui ni kuoreka ameoreka ama ni kuwekwa amewekwa. Juu mimi kutoka wakati nilijua wako na yeye, sasa ni miaka 3 hajai niletea kitu.
tatu.
Hakuna kitu nimewahi niletewa, hata sukari yenyewe. Siku moja ndiye alikuja kuniambia ni yako na mchichana wangu. Kutoka hiyo siku mimi hata sijawahi. Mimi ni simu tu nasikianga tu, lakini sijui ni nini inaendelea kati yake na yeye.
So hiyo ndo chanzo chilifanya, ngoja niulize mama swali.
Sasa nikuulize,
Hiyo ndo chanzo chilifanya ukaamua kutafutia mtoto wako bwana mwingine, si ni kweli?
Sasa kama mchichana ananiambia, alimwambia akitaka kuenda aende, ana kazi na yeye.
Okay, hiyo sio kitu. Bro, acha niulize maswali. Hiyo sio chanzo. So the worst thing inakuja hapa. Kama nyi mlijua vizuri unaweza mtafutia bwana mwingine. Mbona mnaingiza mtoto mdogo kwa mambo hayako? Ati nasikia mnasema ati mtoto afanye aje? Aidha muue mtoto, na wewe ndio ulikuwa umeandika anachelewesha sana. Huyo mtoto auliwe ama huyo mtoto atolewe ama apelekwe mahali akae. Ama yani it's like ama aachwe huko. Ndo huyu jamaa anajiita Griven ama sijui nani, isiche kujulikana that mtoto wako alikuwa na mtoto. Yaani mtoto wako alikuwa amezaa, ndo isemekane alikuwa vajo. As a mother, mbona unaweza fanya kitu kama hiyo?
Hapana, sikufanya hivyo juu ya kupenda, ni vile ile mapitio anapitia.
Wewe uko na mzee?
Mimi niko single mother.
Wewe ni single mother.
Na mimi nimelea huyo mtoto wangu, niko na uchungu sana.
Bro, ulikuwa uulize swali.
Niko na uchungu sana. Hebu aniambie hiyo miaka 3.
Hebu ni okay, nataka nikuonyeshe kitu buda.
Mimi najuaga mwanamke kama ameoreka.
So okay, kwa tu mpole wangu kidogo. Nataka kitu au ni kitu hapa. Hata kama unasema ati wewe ndo unatumianga do. Nataka uconfirm hii message. Nataka uconfirm hii message.
Let me show the message.
Hii message sisi ndio kumi na ngapi? 12,000.
Mama hapa hivi by there.
Ilikuwa December.
Hii namba ni ya nani? Si ya mama, si ndio?
Hii namba si yake.
Mama hapo umetumiwa 12,000.
Aya, so
133, 130, ikabaki 1133. Hii pesa ilitumwa kwa nani? Kama atumangi 12,000 zilikuwa za nini? Ni December. Zilikuwa za nini?
mi baadhi mi watumia wanakula Christmas. Sasa nashangaa mimi situmangi do nashangaa hizo zinaendanga aje.
Mama, hizi pesa ni za nini?
Mimi najua simu yangu saa zingine si mimi nakuanga nayo.
Sasa si wewe ndio ulikuwa na simu pesa zikitumwa, si ndio? Ama haukuona balance, haukuona.
Si mimi nilikuwa nayo, si mimi nilikuwa nayo. Mi mara mingi hata na pesa ikitumwa na
Kwani okay, hukuona do na hukuona do. Sasa unaniambia sio unatumia mtoto pesa.
mimi Sasa hiyo pesa, hebu nikuulize, hiyo pesa ulituma Krismasi na hiyo miaka hiyo hizo masiku zingine ndizo wanakulanga?
Kwani okay, so, hebu nikuulize kidogo.
Ndizo wanakulanga.
Ngoja basi. 12,000 kwa hii uchumi sasa unaona kama ni pesa kidogo sana.
Hapana, hebu kwanza nisimame, hebu nikuulize, hiyo pesa ndio wanakulanga?
Okay, mimi nakuuliza aje?
Eh?
Kidogo. Okay, kidogo
Shika na mimi.
Ndio anakulanga?
nikuulize, haina shida. Okay. Sasa okay, mi
Saa hii hata ukinipea dhao moja niende kwa duka nitanunulia mtoto unga nimbaie nini maziwa.
okay. Mimi sijakataa mama.
Siku ngapi atakula hiyo
Sijakataa mama. Lakini 12,000 na hii uchumi mama. Surely hata huwezi ona kama Liz amefanya jambo la busara kidogo.
Sasa wewe unasemanga umeoa mchichana wangu ama ni kumweka? Hebu niambie hiyo kitu kwanza.
Okay, huyu msichana, okay, kitu ya kwanza mam, huyu msichana ni hajai kosa kitu ya kula. Hata kama nakupigia masima na kuambia oh sijui 1 2 3, mi okay, hajai kosa food kwa nyumba.
Na mbona mimi nimtumie pesa na mko na yeye?
Mi ushangaa kama kuna miradi zingine anafanya kando na miradi zingine mimi sijui mam. Okay, mi I don't know. Mbona mi sijui.
Na wewe hebu nikuulize, umenipigia simu niambie?
Okay, sasa
Umewahi nipigia simu hata siku moja uniambie?
Mama, sikiza nikuulize. Unataka akupigie simu akwambie nini wakati wewe umepeana mtoto, umepeana msichana wako?
Hapana.
Kama hamukuta.
Unajua kama mnakaa na mtu ukiona anafanya makosa lazima ujulize mzazi, umwambie 1 2 3 anafanya
Sasa okay, mam,
lakini
hivi, na mimi
sikiza,
kidogo, okay,
nimuongeleshe.
mam, sikiza mam.
sikia buda, sikia.
Sasa wewe hiyo miaka hujawahi niambia hata kitu.
Sawa, sawa mama. Sawa mama.
Mama sikiza, ndugu
Na mimi nikajua sasa wewe ni kumweka umeweka, hakuna kumuoa.
mama, ulikuwa unataka akwambie nini? Akwambie nini?
Si kama naona mchichana wangu ako na mambo si mzuri, si angenielezea.
Aya, hiyo mambo wewe ndio uko nayo, hata angekwambia na wewe ndio umefanya hiyo mambo, ungekubali makosa yako?
Nafanya juu ya venye anamtreat.
Hebu nikuulize kidogo buda. Okay, mjua sasa mam,
Kuna siku nilimwambia akitaka kuenda kuoleka aende, hata una kazi na yeye uko na wasichana wengi sana wanakutaka.
wasichana hizi mimi kuna wasichana ngapi mam?
Mimi sijui.
Aya, hebu nikuulize kidogo.
Aliniambia hivyo, alinipigia simu akaniambia hivyo.
Unajua hizo pesa anasema tie utumia msichana. Mimi sijaona kama hata like sijaona pesa kwa sio mara.
Akikuja hapa atasema hivyo venye unamfanyanga.
So ufungue simu yako uone kama mimi simtumiangi pesa.
Mimi saa zingine hata pesa ya nywele ni mimi namtumia na ako na mwanaume.
Mimi humtumia do.
Miaka 3 unakaa na mchichana wangu.
Nyika mmeungana mnimalize ni sawa tu.
Hapana, hapana, hapana.
Juu okay, mimi hutuma do. Umse okay, sawa. Kitu amesema sije mtumia pesa. Mo last year, part okay, last year part 1. Mimi nilimtumia do ya December. Aya, si hii message ni ya December nimekuonyesha hapa sasa hivi. Hiyo pesa imeenda wapi?
Ni ya last
Si imeenda kwake. Sasa akiniambia ati mimi, alafu mahari ilikuwa tunapanga at least ni niondoe mwezi wa 5 buda.
Sasa mama,
Wewe ulimwambia anje?
sasa bro, okay, ndugu yangu, let me ask you a question.
Ulimwambia akuja niambie anje?
Wewe unatetea kuwa na bibi ama
Sasa
Hapana, hata akikuja hapa yeye mwenyewe atasema venye ulimwambia.
unatetea venye wanarisi?
Na kusindaga kila masaa unamgombanisha kwa nyumba.
unajua sasa nyinyi mmeungana wewe na msichana wako.
Tena ni nini umeniletea?
Sasa si ungoje kidogo mama. Unajua
Umeniletea nini? Nataka uniambie umeniletea nini? Nini umeniletea?
sasa nilikuwa napanga nikuje nitembee.
Kutembea anji?
Siwezi kuja tu ati sasa ati kila saa niko kwako, kila saa niko kwako.
Hapana, umeniletea nini?
Mimi ni mwanaume najielewa.
Ati unasema nimetafutia msichana wangu mwanamume mwingine.
Na sawa. Mjua okay,
Aya, sasa mama,
Msichana ako na right, kama anaona
mila yangu sawa mama.
shika simu muongee.
kama unamwambia wewe hujamuoa aende atafute.
Ngoja mama. Mjua mila yangu sawa mama.
Ako na right. Ako na right. Mimi siwezi mkataza.
Mimi sijakataa. Mimi sijakataa.
Hata mimi siwezi mkataza.
Mimi mila yangu okay, sikia kidogo mama. Sawa. We ni kabila gani? Sawa. Mje mimi pole mama.
Hakukuambia mimi ni nani?
Mje mimi
Unaweza kaa na mtoto wa mtu na hujui yeye ni nani, yeye ni kabila gani.
ni pole mami, we na mi sawa, lakini nashukuru Mungu pia kunizalia msichana mzuri akanipatia mtoto, nashukuru.
Alafu namtesa.
Na sasa sijamtesa mama. Hata umeona akikuja hapa anakueleza one by one. Juu
Hata yuko mbali atakuja tu. Tunampigia simu na anakuja.
ni sawa mama, mimi sijakataa, lakini sasa mmoja mi kwa mila yangu inaniambia okay, like mi kile tunajua kwa mila yetu ni mahari una plan, una plan. Huwezi niambia nitapata mtoto wako leo alafu nilete mahari kesho mama. Alafu si vizuri kutembelea mamukwe kila saa. Si vizuri.
Hebu nikuulize, mwaka moja, miaka 2, miaka 3 kutembea.
Juu mi lakini si msichana ukuja mama. Si msichana ukuja.
Kwangu umekuja mara ngapi?
Sa okay, mi si lazima nikam, si msichana wako ukuja mama.
Kwangu umekuja mara ngapi?
Mimi mpatia do.
Hata kama msichana anakuja na wewe unakuanga wapi akikuja?
As, okay. Sasa kama unaniambia simpeangi pesa, simpeangi nini? Si mimi mpatia do.
Yeye ndiye anasemanga hivyo, hata mimi naamini juu ni mimi natumanga pesa mingi.
So okay, yeye wewe anakudanganya basi. Juu mimi kinajua ni
Nitajua aje ananidanganya. Akikuja hapa mara ananiambia ati unamwambia hivi, mara anasikia unapigiwa simu, mara nini, akai na amani kwa nyumba, ni kilio.
sana
Sasa nashindwa, hiyo ni maisha. Hata nilimwambia aondoke aende, akikuje kwa nyumba.
na okay, na ni sawa.
Nilimwambia aondoke akuache.
Lakini sawa, sawa.
Kama ni kuoa uoe safi.
Mimi sasa kuwa msichana mwingine. Hata mimi mawazo ya kuwa hata sitakuwa nayo sina.
Haina shida.
Juu mimi wasichana pia wenyewe.
Nilimwambia aondoke.
Na sasa nikuulize sasa mama, tuongee kama watu wazima kidogo. Tuache vurugu, tuache nini, tuache kelele mingi, tuongee kama watu wazima.
Na kama nilikuwa najua ni ujinga unaniitia singekuja na hii mvua yote
Na okay.
Sasa mamu, mamu, sasa mamu,
nimenyeshewa hivyo. Hapana. Kama ningejua ni hii ujinga ya utoto hii, juu hii ni mambo ya utoto
Sasa
sasa mamu,
juu.
si uniruhusu kidogo niongee kidogo.
Hapana.
Okay, pia si tumenyeshewa, hakuna mtu hajanyeshewa.
Nimenyeshewa na hii mvua yote nikuja juu ya hii ujinga.
Sawa mama. Hata mimi nimenyeshewa na hakuna mtu hajanyeshewa.
Hapana.
So mama, okay, ulikubali kupeana mtoto wako sababu huyu hana pesa, si ndio?
Siwezi ruhusu hivyo. Na mimi sikuruhusu kupeana mtoto wangu akuwe nini?
Na mama, si kusaidia mama.
Hapana, hapana.
Si kusaidia.
Hata mi ujue nimelea.
Si kusaidia.
Mi nimelea, nikazaa, nikamlea, akafika hapo, nikamsomesha, akafika mahali yako.
Na sasa mbona unataka kudanganya huyo mwingine akisikiza, huyo mwingine akijua unamdanganya ati mtoto wako ni vajo na ako na mtoto.
Hapana. We kama unaambia uko na msichana wa mtu unakaa naye unamwambia hata akitaka kuenda aende aoleke kwingine, si atatoka? Ataenda.
Mamu, na unajua mvua imepunguka. Hebu tusonge hapa, tusonge hapa.
Kwani wanaume ni moja?
Mvua imepungua.
Mimi hata sisikii kumfuata.
Kuja tumalizie hapa. Mama, kuja tutuongelelee pale.
Sisikii kumfuata.
Atasoma kidogo kama atakuja kama.
Kuja mama.
Namfuata kufanya nini?
Sikiza, sikiza.
Kama ni ujinga mlikuwa mnaniitia mimi singemfuata.
Sikiza mama. Kuja tuongelelee hapa, mvua imeisha. Director sasa rudi hivi. Mama, hatutaki kupingana hapa.
Ni nini?
We are all human beings.
Ni nini ameniletea hiyo kubwa hivyo?
Sikiza, kuja tusimame tuongeleshane. My people, I'm sorry kusimamisha mama sababu mvua imenyesha.
Nataka niambie nini ameniletea. Kushindanga mtoto wangu akilia kila saa kila wakati.
Sasa mama, wewe umepeana mtoto, si ndio? In short umepeana mtoto, si ndio? Huyu akaa akijua umepeana na mnataka kuua mtoto wake, si ndio? In short.
Tunataka kuua, ni wapi tumeua?
Si mwandike hapo nataka kuua mtoi. Ati
Tunataka kumuua aje? Kwani hatujui sheria?
Mama, leta simu yako.
Mimi nizae mtoto na niue?
Leta simu. Simu yako iko wapi?
Mimi sina simu.
Leta simu yako mama.
Mimi sina simu.
wewe peana simu mama.
Mimi sina simu.
Sasa unapingana.
Mimi sina simu.
Leta simu yako tuangalie.
Mimi sina simu.
Ama ameweka simu huko.
Umbrella yake iko wapi tuangalie?
Sina simu.
Mama wewe tumekushuku wewe. Penye umbrella yake iko ndo penye kuna simu.
Ai.
Angalia, okay, angalia confirm simu lazima ikue ndio tuangalie hizo messages. Ushabonga mama, ushaandika hizo vitu, ushaandika. So kubali tu vitu umefanya.
Nikaandika nikasema aje?
Sasa unapingana ushabonga.
Na kuuliza nimeandika nikasema aje?
Wacha simu ikuje tuone ukweli. Sasa na bado mzee msichana basi siku kuna mdomo sana.
Kwani huyo mtoto alitoka juu akaanguka chini?
Nilizaa. Ndo nilizaa.
Mama
Na ndio maana unamtesa juu ulizaa.
Na nakubali nilizaa. Ndo kwani
Hata mimi nilimzaa, sawa? Hata mimi nilimzaa.
na ndo maana unaongea naye vibaya hivi.
Hata mimi nilimzaa huyo mtoto wangu nilimzaa na uchungu kwanza.
Ah. Za zingine za zingine nafahamu like be a mother, be a mother.
Hapana, hapana za hivyo. Wewe kama ulikuwa unaniitia hiyo ujinga, mimi sitakubali.
Ah. Hapana, we be a mother bwana.
Tuongee
mama sikiza.
Wewe nakuheshimu sana lakini sasa penye umefikia
tuelewane tukinini?
Hii simu ulikuwa umepeana pale, si ndio? Ni kama mama sikiza, ona hatutaenda mambo mengi. Take your phone. Wewe ni mama na hatutafurugana. Si simu ni yako.
Simu ni yangu.
Aya, hey, tuunlockie tu. We just see kenye ulikuwa unaongea na mtoto wako. Kwa sababu huwezi andika vitu tena ukuje hapa uanze kusema hizo vitu wewe uko hujui. Na bado tena wewe ndo unasema ati hiyo ilikuwa. We don't tolerate this, mama. You are a mother. Hata wewe saa hii you are a mother. Usikie mtoto sasa wewe ndio unataka kufanyia huyu.
Ndio hiyo simu, hebu nionyeshe message zenye nimeandika, hebu nionyeshe.
Usikie hakuna message umeandika. Director shika, shika.
Nionyeshe, ndio hiyo.
Weka kitu inaitwanga and delete. But huwezi enda kudelete hapa ma messages na utuletee.
Hebu nionyeshe ni gani?
Ukidhani weka ya and delete.
Nionyeshe.
Weka and delete. Sisi hatupinganangi hapa.
Nionyeshe.
Weka ikimaliza kuprocess unipee. Sikiza uone mama. We are here just to ndugu yangu. Aidha wakupee mtoto then they go.
si ati either. Si ati either wanipe mtoto.
Yeah.
Mimi hata msemizi okay, mimi bado sitaki msichana wake.
Yeah.
Juu kama okay, mjesa waje kuambia kitoo, we ojewa bado, si ndio?
Bado eh.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Oh, upewe mtoto.
Shukuru Mungu.
Wewe ni nini umenipea ndio upewe mtoto?
Mtoto si ni wangu. Mtoto si ni wangu.
Sikatai, na mimi msichana ni wangu.
Si mimi nakupea msichana wako na yeye.
Na si umemtumia?
Umemtumia nini?
Umemtumia, umemharibu ya.
Sasa unataka aje?
Mharibu ni umesema ni vajo.
Amemharibu hapo.
Na hakuna kitu hata ameniletea.
Si umesema mtoto wako ni vajo, unataka kumpeana juu ni vajo.
Si amesema ni vajo. Amesema ndo basi.
Mama wewe unafaa uende ndani wewe. Acha nikwambie, mimi wewe yafaa upelekwe kwa polisi.
Hebu nikuulize, sikatai. Na mbona wewe wakati ulijua hiyo maneno unasema ati mtoto tunataka kuua mtoto?
Yafaa upelekwe kwa polisi.
Kama mjeza sikia bana.
Mbona huku ulienda kuripoti wapi?
Si tumejua jana. Si tumejua jana mama.
Sikia kitu. Kama mimi namtumia tu anasema hajaona pesa.
Ndio nauliza ulienda kuripoti wapi?
Sasa mbona msichana ataona aje?
Ulienda kuripoti wapi?
Kama simu kama okay,
Mama sikiza, tulikuwa tunataka tukuite tuone.
Ulienda kuripoti wapi?
ngoja kidogo. Kama simu yangu ya pesa haizi ona, ya call ataona call.
Haezi ona.
Ai, hiyo ni uongo.
Utaona aje ya pesa ya call utaona. Mama sikiza, mama tuko
Na mimi nauliza swali, alienda wapi kuripoti?
sasa amekuja sasa kuripoti kwa mimi. Ndo nikakuita wewe. Ndo sasa tuko kwa kesi.
Sasa unataka kunikamata?
That is the report.
Harakisha, mimi napigwa na baridi bwana.
Unajua mimi naweza kukamata.
Harakisha.
Unataka?
Unajua naweza kukamata.
Mi niko rende.
Mimi napigwa na baridi, harakisha mimi niende.
Niko rende.
Kitu ikihapenia huyo mtoto mama.
Mama ako na kiburi na mdomo na mkono.
Hapana, niko rende, sio kiburi. Huwezi kaa na mtoto wangu unamtumia venye unataka kama karatasi ya choo, alafu unarudi unamtupaniza na huko.
Kumbe hadi tabia hii tabia imefuata msichana wako. Ndio maana mnakaa hivyo.
Haina shida, haina shida.
Sasa mama, na nani
Ama single mother, mtoto pia atabaki single
Haina shida.
nishikie hii simu, nishikie hii simu.
mother. Ai.
Oh, sasa tunafanana na msichana wangu.
Tabia yako itafanya mtoto hatapata bwana tena.
Shida.
Leta hii simu tuone. Mama, nimeletwa.
Ati tunafanana na msichana wangu.
Tabia, tabia, Like a mother, like a daughter, like son.
Tunataka tuone wewe na Helen, wewe na Helen
Ale or like daughter.
Haina shida.
mnaongea nini? Eh.
Ni wangu. Na sitasema mtoto wangu ni mbaya.
Ni mbaya juu ya tabia.
Iko kwa WhatsApp. Imagine alikuwa amedelete message za Helen. Umeona ndo zinaanza, angalia mpaka zimeonyesha red, si ndio hiyo?
Oh.
Red, alikuwa amedelete zote.
Walikuwa wanapigania.
Acha tuangalie, acha tuangalie. Sikiza mambo venye ulikuwa sikiza.
Napigwa na baridi walai, napigwa na baridi.
Angalia venye alikuwa ameandikia Helen. Helen ameandikia Helen hivi. Sikiza mama.
Ati alikuwa ameandika, hebu
Ulikuwa umeandikia Helen hivi, unataka nini mama?
hii message, hebu nikuonyeshe.
Sikiza. Wacha ni haya. Ati ni uko aje? Akasema niko poa. Nimekupea muda kidogo sana kukaa hapo. Nimekupea muda kidogo sana kukaa hapo. Jua Nimekupea muda mdogo sana kukaa hapa. Mama si
Leta simu yangu.
Mama, mama suka.
inafaa utoke huko.
Hapana. Leta simu yangu, sitaki ujinga.
Mama sikiza.
Leta.
Sasa mama unakatalia simu ya nini?
Ah, watu bwana. Ona.
Sasa mama unakatalia simu ya nini?
Hakuna simu yangu mtasoma, nipelekeni kwenye mnataka.
Hivi okay, hao tumejua hao ni ukweli. Si uonyeshe.
Nipeleke kwenye utataka.
Okay, kama message
Wewe umekaa na mtoto wangu huyo miaka 3, ni nini unamtumia kama tishu hapa?
Mama, si ulete simu
Hakuna vitu ya tishu.
Unakuja kunikujiraniza
tusome.
Hakuna vitu
hapa.
Ulete simu tusome.
ya tishu hapa bwana. Wewe peana simu.
Simu yangu hamsomi, nipelekeni mbele.
Msichana anafanya kama wewe mwenyewe. Yaani pepe pepe.
Haina shida. Na mbona unakaa na mchana anafanana kama mimi?
Ah,
Ungeenda utafute wale wazuri kumuliko.
na wako kuna mademu huku nje wazuri mama.
Si uende uwaone.
Ah, mimi heri nioe msichana mwingine.
Si wewe mwanaume peke yake, hata atapata mwingine.
Okay. Nyinyi mniachie mtoto nitalea. Full stop. Nitalea mtoi. Ya mwezi ni ya.
Mama,
Na utalea mtoto.
Antalea mtoi.
simu mwachie mtoto basi. Simu mwachie mtoto wake.
Mniachie mtoi. Ati
Wewe unaweza nilipa hapo umekaa na msichana wangu.
kwani ile pesa kutumia kwani ya nini?
Mama, wewe
Hata
Ulinitumia pesa ngapi?
unatumiwa pesa unakula na una ngapi?
hiyo pesa imetosha.
Ametuma mara ngapi?
Mimi sijui, lakini si umekula. Si hiyo 12,000 sio pesa.
Na akuuliza ametuma mara ngapi?
Sa maranga oh, kwani okay.
Hiyo 12,000 nini unanunua nayo? Siku ngapi? Unakula siku ngapi?
Na wewe ulichukua nini kama inunui kitu?
Hey, hiyo pesa mimi naweza nunua ni kondoo bwana.
Wewe mbona ulichukua
Ai.
Hata sio mimi
kama
Au mtu ananiambia nini?
nilitumia. Si mimi nilitumia, hata sikuiona.
nani alitumia? Nani alitumia?
Labda aulize bibi yake. Mimi sijui.
Hey, wanasemanga le.
Aulize bibi yake, mimi si mimi.
Nani? Ulizia mama maswali, mimi hata baridi.
Hata mimi nataka niwe baridi yenyewe. Sio wewe, okay, fanya hivi mama. Mimi nataka okay, nataka uniambie ukweli vizuri kama ni yani sasa ifike to point hata unasema ati umuue mtoi, sijui ati Bravin ama si ni brilliant ama sijui brilliant, hata na none of my business.
Nifanye nini?
Ati sasa juu yako na hela mniache. Na mimi no.
Sasa tukiwa mtoto ndio uachwe.
Mi okay, mi sijui.
Mtoto anakujilia wapi?
Si mnataka mnitoke. Si mnataka mnitoke.
Mtoto hatuwezi kutoka tukiwa na mtoto.
Na mimi nimekuwa nikikusaidia.
Nakuuliza mtoto anakujilia wapi kwa wewe na Ellen?
Sawa, hebu ile ni ana okay, sawa nikuulize. Ile mfanyaje? Amfanyaje ile?
Nakuuliza mtoto anakujilia wapi wewe na Ellen?
Sasa okay, wewe unaongea na Helen.
Oh, kwani wewe mtoto ni wako na yeye si wa Helen?
Eh bwana. Okay, sasa wewe unaongea na Helen eti usijui si mnataka mnitoke mtoi mama.
Haina shinda, penye unataka ndio tutafanya.
Fanya hivi. Fanya hivi mami. Nyinyi mkitaka muoane, not kuoana, sorry. Nyinyi mkitaka mchukue mtoto, not mchukue, mkitaka like nyinyi vile mtafanya.
Unjua hata nasikia baridi.
Nyinyi wewe na Helen.
Hata kama wacha nikuambie, kama nilikuwa najua ni maneno unaniitia ya upuzi, singekuja hapa.
Hata mimi nasikia baridi kwanza. Hakuna vitu ya upuzi hapa mami.
Tafadhali wacha nikuambie.
Ai. Mi kwanza
Tena mnanibeba aje?
mimi sijakubeba. Mimi sijakubeba.
Mnanibeba aje siwali?
Mimi sijakubeba. Hata
Mimi nakuja nikinyeshewa hata sina hata yani hauna huruma wewe.
mimi sijakubeba bwana.
Ati unasema mimi nakaa mchichana wangu.
Mimi sijakubeba.
Mimi kuniangalia hivyo nakaa mchichana wangu.
Sasa okay, mje mama
You will regret we. Utarigereti siku moja wewe. Utarigereti wewe.
mama mwenye heshima na busara.
Nimesikia mimi nakaa kama mchichana wangu, haina shida.
Punguza mdomo mama. Punguza mdomo mama. Hii maisha ni fupi.
Hata wacha nimpigie simu tu saa hii.
Mpigie.
Naweza mpigia simu.
Sasa unampigia wa nini?
Mpigie.
Mlikuwa mmeplani, unampigia wa nini?
Wacha mpigie mama, wacha mpigie bda. Wacha.
Unampigia wa nini mama?
Si ameniambia tunakaa.
Leta hii simu tusome messages mama.
Wachana simu yangu.
Hey.
Leta hii simu tusome messages. Hapo kwa simu.
Simu yangu wachana nayo.
Mimi usipoleta hii simu mama tusome messages, tutajua wewe ni muuaji mama.
Hapana, mimi si muuaji.
Mama, leta hii simu tusome messages.
Siwezi kuwa muuaji.
Leta hii simu tusome messages. Sasa unakatalia simu ya nini ukijua utaona?
Peana simu. Wewe unakataa simu na wewe mama mzima.
Leta hii.
Peana simu.
Imenibaia. Imenibaia.
Hiyo pesa ilikuwa nakutumia na ulibuy simu.
Amenibaia simu. Simu ni yangu.
Si ulete hii simu tuangalie messages.
Bwana yangu ndiye alinibaia, wachana na mimi.
Si umesema huna bwana.
Bwana.
Usema au si umesema huna bwana.
Sina bwana.
Ai. Wewe uliokota kwa barabara mtoto. Ai.
Nilizaa.
Ah.
Kwani wako uliokota?
Wangu niko na ile ni wako. Ki mama hivyo si hiyo si fine.
Acha mama nikuelezee.
Hiyo si poa mama.
Okay.
Hapana.
Okay, sikiza. Okay, mom, this is not fair.
Haikwangi vizuri. Pigwa na baridi hapa.
Haina shida.
Haina shida, si ndio?
Nitapigwa leo lakini kesho sitapigwa. Takuwa sawa.
Sasa umemnyang'anya bibi, si ndio?
Si adi wanyang'anye.
Yeye ndiye amtaki.
Si aende na yeye. Mimi
Okay bro, haya,
Yeye ndiye amtaki.
nataka mtu huyu.
sikiza, pigia mtoto wako.
Na kama amtaki siwezi ruhusu akae na yeye kama amtaki. Amtaki.
Si ambeba aende buda. Kwani si ambeba.
Nampigia simu akuja saa hii.
Ndio huyu ulikuwa umemwambia akuje.
Hana shida.
Ma, wewe umeitwa vitu za ujinga hapa.
Hata sijui nilikuwa nimeitiwa anji.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mi hata sijui, hebu waulize. Ati mi nakaa kama wewe. Kwani unakaanga aje?
Wamekuwa na akili mzuri. Kwanza
Yaani
Ati unitusi.
hiki kibaba kinakwambia nini? Hiki kibaba kinakwambia nini?
si. Wewe wacha kunisomea wewe.
Wewe usiniambie hata wewe,
Nani?
Usinipoint wewe.
usiniambie mbele ya mama yangu, usiniambie mbele ya mama yangu.
Usinipoint. Nitakusema kwa usinipoint.